Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunashuhudia ligi hii kwa sasa inapendeza, inafana kwa jinsi ambavyo vilabu vinapeana ushindani. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mdau wa michezo nchini Tanzania, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa jinsi ambavyo ligi inavutia. Kwa upande wako ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kubeba ubingwa msimu? Shuka eneo la comment katuambie, alafu like video yetu kama unafurahishwa jinsi ambavyo ligi kuu Tanzania bara kwa sasa inaendelea. Sasa kwa kwenda kuiangaza msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa klabu ambayo inaburuza mkia nafasi ya 16 ni Mtibwa Sugar kutokea mkoani Morogoro, ambapo Mtibwa wamecheza mechi 19 wakiwa na alama 15 katika nafasi ya 16. Klabu inayokamata nafasi ya 15 ni Geita Gold kutokea mkoani Geita, ambapo Geita wamecheza mechi 19 wakiwa na alama 18 katika nafasi ya 15. Kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya 14 ni JKT Tanzania kutokea Dar es Salaam, wamecheza mechi 19 wakiwa na alama 19 katika nafasi ya 14. Klabu inayokamata nafasi ya 13 ni Tabora United kutokea mkoani Tabora, ambapo Tabora wamecheza mechi 20 wakiwa na alama 21 katika nafasi ya 13. Klabu inayokamata nafasi ya 12 ni Mashujaa Football Club kutokea Kigoma, ambapo Mashujaa wamecheza mechi 20 wakiwa na alama 21 katika nafasi ya 12. Klabu inayokamata nafasi ya 11 ni Singida Big Stars kutokea mkoani Singida, ambapo Singida wamecheza mechi 19 wakiwa na alama 21 katika nafasi ya 11. Klabu inayokamata nafasi ya 10 ni Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera waliocheza mechi 20 wakiwa na alama 23 katika nafasi ya 10. Kwa upande wa klabu ambayo inakamata nafasi ya 9 ni Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma wamecheza mechi 19 wakiwa na alama 23 katika nafasi ya 9. Klabu inayokamata nafasi ya 8 ni Ihefu Football Club kutokea mkoani Mbeya, ambapo Ihefu wamecheza mechi 19 wakiwa na alama 23 katika nafasi ya 8. Kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya 7 ni Namungo Football Club kutokea mkoani Lindi, ambapo Namungo wamecheza mechi 20 wakiwa na alama 23 katika nafasi ya 7. Klabu inayokamata nafasi ya 6 ni KMC Kino Boys kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo KMC wamecheza mechi 20 wakiwa na alama 25 katika nafasi ya 6. Kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya 5 ni Tanzania Prisons kutokea Mbeya, ambapo Prisons wamecheza mechi 20 wakiwa na alama 27 katika nafasi ya 5. Klabu inayokamata nafasi ya 4 ni Coastal Union ya Tanga, ambapo Coastal wamecheza mechi 20 wakiwa na alama 27 katika nafasi ya 4. Klabu inayokamata nafasi ya 3 ni Mnyama Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Simba wamecheza mechi 17 wakishinda mechi 12 wakitoa sare michezo mitatu na kupoteza michezo miwili. Mnyama Simba wamefunga mabao 34 na wao kuruhusu mabao 17 wakiwa na tofauti ya magoli 17 wakiwa na alama 39 katika nafasi ya tatu. Kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya pili ni Azam Football Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Azam wamecheza mechi 20 wakishinda mechi 13 wakitoa sare michezo mitano na kupoteza michezo miwili. Azam wamefunga mabao 45 na kuruhusu mabao 15 wakiwa na alama 44 katika nafasi ya pili. Kinara katika ligi kuu ya NBC ni bingwa mtetezi Young Africans ama Yanga wakiwa wamecheza mechi 17, wameshinda mechi 15, wamedraw mechi moja na kupoteza mechi moja. Young Africans wamefunga mabao 42 na kuruhusu mabao 9 wakiwa na alama 46 katika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo tunamuona Yanga yupo kwa kileleni, wanakwambia wenyewe kileleni kuna baridi, lakini kumbukwe mechi za ligi kuu ya NBC ni 30 mpaka sasa. Yanga wamecheza mechi 17, Simba wamecheza mechi 17, tofauti ya alama zikiwa ni alama 7. Hebu unaona nafasi ya kwenda eneo la comment kwa upande wako. Je, bingwa wa ligi kuu msimu huu ni klabu gani unaiona ikienda kuibuka bingwa msimu huu?